Karibu Mwana Steam TV, karibu tena katika meza ya kimichezo. Uko nami Steven Mapunda, mchambuzi wa masuala ya soka. Hapa tutakwenda kuangalia kwa undani kabisa siku ya Simba Day ambayo inataraji kufanywa hapo siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho sisi kama wana Steam TV sehemu ambayo tunaweza tukaangaza zaidi, tutaangaza katika eneo la mpira wa miguu ambao unataraji kuchezwa baada ya tamasha na mambo mbalimbali na utambulisho wa wachezaji ambao utafanywa siku hiyo, siku ya Simba Day kwa Mkapa Stadium, ambapo kutakuwa na mechi itakayochezwa baina ya Power Dynamo pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi kama mchambuzi kutoka Steam TV ningependa kuweza kuiangaza mechi hiyo na kuweza kuangalia kipimo ambacho wanakwenda kukipata Simba Sports Club siku hiyo. Tutegemee mechi ya namna gani, lakini pia tutegemee ni namna gani ambapo wanaweza wakaweza kupata yale matokeo chanya ambayo watazamaji pamoja na wapenzi na mashabiki mbalimbali wa timu ya Simba lakini na wadau wa soka wanataraji kuona yale maandalizi ambayo yamefanywa na Simba Sports Club wakiwa kambini huko nchini Uturuki kwa takriban siku 21. Nafikiri hilo wewe ni shahidi. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuwaangalia wapinzani ambao Simba Sports Club wanataraji kwenda kukutana nao siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 8 hapo Benjamin Mkapa Stadium. Hebu tuweze kuwaangalia hawa Power Dynamos ambao ni mabingwa katika nchini Zambia pale wameweza kuwa mabingwa, lakini pia hawa ni washiriki wa kombe la klabu bingwa Afrika na wanaanza katika raundi ya kwanza kama ilivyokuwa upande wa pili wa Dar es Salaam Young Africa ambao ni watani wa jadi wa Simba Sports Club ambao nao wanaanza katika hatua za awali, lakini Simba Sports Club wao kutokana na pointi ambazo wamejikusanyia katika mechi za kimataifa, wao wataanza katika raundi ya pili. Kwa hiyo hapo wao wanakuja kukutana na watu ambao wanaingia Champions League, lakini pia watakuja kukutana endapo kama Power Dynamo anaweza akamfunga mpinzani wake, anaweza akakutana naye katika raundi hiyo ya pili. Kwa hiyo hiki ni kipimo kizuri kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia ni kipimo kizuri kwa upande wa Power Dynamo ambao wanakutana na Simba. Hawa Simba ambao ni mabingwa wa zamani, miaka miwili sasa wamekosa ubingwa, lakini ni mabingwa wa zamani ambao waliweza kuchukua ubingwa wa Tanzania bara mara 4 mfululizo. Kwa hiyo hebu tuende tukaangalie hii mechi itakuwa ni mechi ya namna gani. Power Dynamo hii ni timu kutoka Zambia, lakini ukija kuiangalia kiundani kabisa, wao rangi ambazo wanapenda kuzitumia, rangi zao ni njano pamoja na nyeusi. Hiyo ndo sare yao ambao wanapenda kuitumia hawa Power Dynamo. Lakini Power Dynamo kama unavyojua wewe mwenyewe pia average ya umri katika wachezaji waliokuwa nao kiujumla, average yao inakadiriwa kuwa ni kama 26.3. Ukichukua average ya wachezaji ya squad nzima ya timu unapata 26.3. Hiyo ndo wastani wa umri wa wachezaji wao wote ambao wanaunda kikosi cha Power Dynamo. Lakini pia hii Power Dynamo ukija kuiangalia katika wastani wa wachezaji ambao wanaunda timu hiyo wakiwa wanatokea wachezaji wa kigeni ni asilimia 8.3 ambao katika kikosi kizima wao wana asilimia 8.3 ambao wanaunda kikosi cha Power Dynamo. Kwa hiyo hapo unakuja kuona kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanaunda Power Dynamo ni wachezaji wazawa, ni wachezaji ambao sio wa kimataifa. Kwa hiyo wana asilimia 8 tu. Lakini pia hawa Power Dynamo ambao wanakwenda kukutana na Simba, ukiangalia wachezaji ambao wanaitwa national team kwa wastani wanapatikana wachezaji watano ambao huwa wanaitwa timu za taifa. Kwa hiyo unakuja kuona hapo kwamba Simba wanakuja kukutana na mtu ambaye ana timu ambayo inatoa wachezaji ambao wanakwenda timu za taifa hawazidi wachezaji 10, ni wachezaji watano, wastani wa wachezaji watano.
Hapo unakuja kuona kwamba Simba wanakuja kukutana na mpinzani wa aina gani. Kwa nini najaribu kuangalia hizi takwimu za kwanza umri, alafu pia nakuja kuangalia wastani wa wachezaji wa kigeni, lakini pia nakuja kuangalia wastani wa wachezaji ambao wanaitwa timu za taifa, kwa sababu hivi vitu pia ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza kukujengea mazingira ya kwamba unakutana na mpinzani ambaye ni ana wachezaji wanategemewa katika mataifa yao kwa kiasi gani. Na kama unavyojua timu za taifa huwa zinaundwa na vilabu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika nchi husika na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa upande wangu huwa napenda sana kuangalia timu ambayo inakwenda kupambana na kushindana katika takwimu ambazo naweza nikazichukua. Pia huwa naangalia sana wachezaji wenye sifa za kwenda timu za taifa. Kama nilivyosema hapo awali, timu za taifa zinaundwa na timu mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pia wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti na wachezaji wengi zaidi, mchanganyiko wa wachezaji mbalimbali. Kwa hiyo inapotokea mtu anaitwa kwenda kuliwakilisha taifa, ina maana kwamba ana viwango au vigezo ambavyo vimewazidi wengine ambao hawajapata nafasi ya kwenda kuliwakilisha taifa. Kwa hiyo hapo, hiyo pia ni mojawapo ya kigezo ambacho huwa napenda sana kukiangalia katika kuangalia ubora na uimara wa timu. Na ukiangalia wastani wa umri kwa wachezaji ni 26.3, ambapo huu ni wastani wa wachezaji wote wa Power Dynamo. Ukichukua umri wao, ukichukua jumla ya wachezaji wote umri wao, alafu ukija kugawanya kwa idadi ya wachezaji wote, wastani unapata 26.3. Kwa hiyo wastani wa umri wao ni miaka 26.3. Na ukiangalia kwa wastani huu sio mbaya sana katika kupambana, kwa sababu inaonekana ni wachezaji ambao wengi wao ni miaka 32, 32, 33 kushuka chini mpaka miaka 22 mpaka miaka 24. Kwa hiyo ndio maana tumeweza kupata wastani wa miaka 26.3. Kwa hiyo kwa upande huo hapo mimi sina shida sana, lakini shida yangu kubwa najaribu kuangalia hapo kwenye wastani wa asilimia za wachezaji wa kigeni katika timu ya Power Dynamo, asilimia zake zipo chini kidogo, ni asilimia 8.3. Hawa ndio wachezaji wa kigeni ambao wanapatikana katika timu ya Power Dynamo, 8.3 asilimia. Kwa hiyo unakuja kujiona kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanaunda Power Dynamo ni wachezaji ambao ni wazawa zaidi. Lakini pia ukija kuangalia katika wachezaji ambao wanaunda kikosi hicho, kwa mfano kama kuna mchezaji anaitwa Brian Mwila, huyu ni forward. Ukiangalia katika ufungaji na eneo la kuweza kuscore, hajaweza kuperform sana katika msimu uliopita, na ukiangalia wastani wake wa namba katika kuscore sio mzuri sana, lakini huyu ni forward ambaye anatumainiwa sana, anaitwa Brian Mwila ambaye anapatikana katika timu ya Power Dynamo. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Thomas Chideu. Thomas Chideu huyu naye pia ni mchezaji ambaye anapatikana katika timu ya Power Dynamo na pia amecheza mechi 12. Katika mechi 12 ambazo amezicheza amefanikiwa kushinda mechi 2. Kwa hiyo unakuja kuona hapo kwamba hata ukija kutafuta wastani unakuja kuona ni jinsi gani yeye katika mechi 12, mechi 10 ametoka bila kufunga, alafu mechi 12 mechi 2 ameweza kupata goli. Kwa hiyo unakuja kuona ni jinsi gani kwamba kwenye upande wa forward sio wa kutisha sana hawa Power Dynamo. Ukiangalia mechi 6 za mwisho wameweza kushinda mechi 4 na wameweza kupata sare 1 na kuweza kufungwa mchezo mmoja. Lakini kitu ambacho kidogo kimenitia mashaka, hii mechi ambao wameruhusu kufungwa, wamefungwa idadi kubwa sana ya magoli. Wamefungwa na Red Arrows ambao sisi wa Tanzania tunaijua Red Arrows, ishakuja hapa na ishakucheza na Simba Sports Club na ishakuchezea kichapo, lakini wameweza kuwafunga 5-1. Kwa hiyo hiyo pia ni rekodi ambayo kidogo inanitia mashaka, na ile sare ambayo walipatikana ilikuwa ni sare ya 0-0. Kwa hiyo unakuja kuona kuwa kwenye upande wa striking kidogo kwenye hii timu inatia mashaka kidogo, na lakini ukija kuangalia upande wa mawinga kuna mtu anaitwa Austin Wowo. Austin Wowo ndo ambaye wanamtegemea.
Lakini ukihamia upande wa Simba, ukiangalia upande wa winga, ukimchukua Austin Wowo, ukimchukua hata na Kibu Dennis, Kibu Dennis anakuwa na profile kubwa kuliko hata Austin Wowo. Ukimchukua Austin Wowo, ukija ukimweka na Jose Miquissone, Miquissone anakuwa bado na profile kubwa zaidi kuliko Wowo. Ukimchukua Wowo ukimweka na Peter Banda, Peter Banda bado anakuwa yuko juu kuliko Austin Wowo, lakini pia ndio mchezaji ambaye wanakwenda kukutana naye katika mechi ambayo itachezwa siku ya Simba Day. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ambapo nakiona kwenye hiyo mechi ambayo wanakwenda kucheza Power Dynamo pamoja na Simba Sports Club, kulingana na takwimu ambazo zipo kwa upande wa Power Dynamo, naona kuna bato ambayo itatokea kwenye upande wa age, kwa sababu age yao inaweza kumata zaidi, kwa sababu ukilinganisha na upande wa Simba, average age kwa upande wa Simba ni 26.8. Kwa hiyo at least kidogo Simba kidogo imezidi juu, kwa sababu hapo hata ukija kufanya approximation unapata kwamba wana average ya 27 na wale kule wana average ya 26. Kwa hiyo hata hivyo unakuja kuona kwamba mwaka mmoja sio issue sana, kwa hiyo kidogo hapo wanaweza wakamechi zaidi. Lakini ukija kuangalia katika nyota wa kigeni kwa upande wa Simba, nyota wa kigeni wanafika 13, au ndo nyota wa kigeni ni 13 katika squad yao nzima ya wachezaji 29. Kuna nyota wa kigeni 13, ambao nyota wa kigeni 13 ina ukiweka katika asilimia ni sawa sawa na asilimia 43.3. Ukiangalia Power Dynamo wana asilimia 8.3. Kwa hiyo unakuja kuona hapa kwamba ni jinsi gani ni ardhi na mbingu, ukichukua Simba Sports Club ukichukua na Power Dynamo. Lakini pia upande wa Power Dynamo, wao timu ya taifa wanatoa wastani wa wachezaji watano. Umeona, wana uhakika wachezaji watano kuitwa timu ya taifa. Lakini ukija upande wa Simba Sports Club, wao wana wastani wa wachezaji 14 ambao wanaweza wakaitwa timu za taifa. Wana wachezaji 14 ambao hao ni wanaitwa timu ya taifa. Na hata ukianza kutaja tu hapa mmoja mmoja unajikuta kwamba timu nzima ambayo inaweza ikaanza Simba Sports Club ina sifa ya kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni jinsi gani Simba wameweza kuwa majanti wakubwa sana kukutana na Power Dynamo katika siku ya Simba Day. Kwa hiyo mchezo ambao nitauweza kuutegemea siku ya Simba Day, nategemea kwamba timu kubwa inakuja kukutana na timu ambayo inaingia kama ni timu dhaifu. Kwa maana kwamba Power Dynamo wanaingia katika mchezo wakiwa wanakutana na timu ambayo ni kubwa zaidi. Habari itakuwa ni kubwa zaidi kama Power Dynamo wataweza kupata ushindi siku ya Simba Day, lakini itakuwa ni habari ya kawaida kama Simba anaweza akapata ushindi mbele ya Power Dynamo. Hayo ndio maoni yangu na ndio mawazo yangu kulingana na takwimu ambazo nimeweza kuziona baina ya Simba Sports Club pamoja na Power Dynamo. Simba Sports Club ukiangalia maingizo mapya ambao wameweza kuyaleta, kuna mtu anaitwa Onana, huyo profile yake ni kubwa sana. Kuna mtu anaitwa Fabrice Ngoma, ana profile kubwa sana. Kuna mtu anaitwa Jose Miquissone, ana profile kubwa sana. Ukiangalia Chilunda, labda local player kuna Chilunda, umeona. Ukiangalia kuna Duchu. Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi kwa upande wangu ninachokiona kwa upande wa Simba, Simba imekwenda kuwa giant mkubwa sana kwenda kukutana na Power Dynamo. Wasiwasi wangu mimi mkubwa bado upo kwa upande wa goalkeeper. Simba bado wanasalia na Ali Salim ambaye toka Aishi Salum Manula aweze kupata majeraha ndo amekuwa ni goalkeeper ambaye ameaminiwa kuweza kukaa langoni, lakini kwa habari ambazo tumezisikia na kutoka katika vyanzo vya kusadikika kabisa kwamba siku ya Simba Day tunategemea kuweza kutambulishwa pia golikipa ambaye anaweza akawa ameshikilia nafasi Aishi Manula wakati akiwa bado anauguza majeraha yake. Kwa hiyo tunaweza tukaona hapo, kuanzia hapo tunaweza tukaiona kwamba Simba ni sehemu gani ambayo tunaweza tukawa na mashaka nao. Lakini kwa upande wa general squad ya Simba pamoja na Power Dynamo, Simba is a very giant team kwa Power Dynamo. Hayo ndo maoni yangu, na wewe ukiwa kama mwana sport, ukiwa kama mwana Steam TV, unaruhusiwa kuweza kutoa maoni yako kwa kuweza kuandika comment yoyote ambayo unaweza kuiona. Ulikuwa nami Steven Mapunda kupitia hapa Steam TV katika meza ya uchambuzi wa kimichezo. Nyuma ya kamera Damian aka Babuchi.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty.
Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.